Na wakati mwingine huu mstari watu wameutumia kujidefend wanapofanya uasi, wanapofanya matendo ya ovyo, huwa wanatumia huu mstari kujidefend. Lakini katika tafsiri ambayo Mungu amenipa haiko huko kama ambavyo unafikiri. Anaposema Mungu huangalia roho, maanake Mungu huwa anaangalia chanzo cha vitu, angalia matokeo ya vitu. Tunajua kabisa vitu vyote vinavyoonekana, vitu vyote vinavyoonekana vilianza na vitu ambavyo visivyoonekana, na vitu visivyoonekana maanake ni vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa roho, na hivi ndivyo ambavyo baadaye vinakuja kudhihirika nje. Sasa angalia Mungu anaposema kwamba yeye angalii kama wanadamu wanavyoangalia, maanake wanadamu mara nyingi sana tunaangalia matokeo, hatuangalii chanzo cha hayo matokeo. Na unapokaa kwenye maisha tunaokaa hapa duniani, unajua kabisa kwamba Mungu ana jicho la tofauti na wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi sana Mungu huwa anaangalia chanzo. Na ndipo maana unaweza kuona kuna watu wanatenda dhambi, kuna watu wanaasi, kuna uovu unatendeka duniani, na tunaangalia kama vile Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu anaangalia chanzo, anaangalia source ya hicho kitu. Waka ulimwengu umeasi, ulimwengu una uovu, lakini nini? Kwa nini Mungu achukue hatua? Mungu anaangalia chanzo. Na ndugu mpendwa unaosikia ujumbe huu, jifunze kuangalia chanzo. Kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu wanadamu we are too judgmental. Tunakuwa ni rahisi sana kujaji vitu, na tunajaji vitu kwa sababu viko katika mwili, vimeonekana kwa nje. Nitakupa mfano kadhaa. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja, nikupe mfano mmoja, mfano ya mtu aliyeanguka dhambini. Mtu aliyeanguka dhambini, mtu anapotenda dhambi na kuanguka dhambini, wanadamu huwa tunakaa kwenye nafasi gani? Wakristo huwa tunakaa kwenye nafasi gani? Kwa sababu ni rahisi kutupa mawe pamoja na shetani. Ni rahisi sana kumsapoti shetani, kumuumiza mtu. Mara nyingi watu sana wanaanguka kwenye dhambi, lakini wanapoanguka kwenye dhambi, wanadamu tukiwaangalia tunaona wameanguka kwenye dhambi, lakini Mungu sura yake na jicho lake juu ya mtu mtenda dhambi liko sura na jicho la Mungu juu ya mtenda dhambi lipo kwenye chanzo, halipo kwenye matokeo. Lipo kwenye chanzo, halipo kwenye matokeo. Kwa nini nakwambia ni kwamba utakapokuwa unaanza kupractice upendo wa Mungu, utagundua Mungu ni wa ajabu sana. Kuna vitu vinaweza kutokea, kuna mtu anaweza kuanguka dhambini na wanadamu tukaanza kumsema tunavyojua, na akafukuzwa kanisani na akatengwa na kanisa, tukasema huyu mtu ametudhalilisha, aondoke, afai. Lakini Mungu akiangalia huyo mtu na jinsi unavyomsema, Mungu ndani ya moyo wake anaumia, kwa sababu anachokiangalia, anaangalia chanzo cha tatizo kuliko matokeo tunavyoangalia wanadamu. Ninakupa kesi moja. Mnajua kile kitabu cha Yoshua sura ya 2 ule mstari wa kwanza na mstari wa 14. Tunajua, tunaona habari za Rahabu. Maandiko yanasema kwamba Rahabu alikuwa ni kahaba. Na ukisoma kwenye vitabu vya Ruthu na kuendelea kugundua, Rahabu alikuwa na kusudi la kuja kupitisha kizazi cha Yesu. Lakini angalia kilichotokea. Rahabu anakuwa bibi, anakuta spirit, roho ya ukahaba inakuwa ndani yake. Na anateseka, anasumbuka, anaona nifanye kitu gani? Na wanadamu waliokuwa pale walikuwa wanaweza kumsema Rahabu, lakini Mungu akimwangalia, anaangalia Rahabu kama mtumishi wa Bwana. Lakini kitu gani kimetokea mpaka Rahabu anakuja kuingia kwenye uzinzi wa namna hii? Ni kwa sababu shetani amegundua kuna kusudi la Mungu liko ndani ya maisha ya Rahabu, kwa akaanza kuachia uasherati kumbana Rahabu ili anyonyeshe moyo wake, apande moyo wake, asiweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie vizuri, watu wengi sana ambao ni watumishi wa Mungu na ambao Mungu amewaweka kwenye wito, mara nyingi sana wanapokuwa wanakuwa wanakutana na vitu vya ajabu kwenye maisha yao. Hajaokoka, ni mtoto mdogo, lakini shetani mbele yake anaona kuna huduma kubwa, anaona ni rais wa nchi, anaona kuna vitu kubwa mbele yake. Shetani huwa anaachilia spirit ndani ambayo inaanza kumtekenya na kumtesa, na anapokuwa ameokoka, anapokuwa anaanza kuona ule wito na kusudi ambao Mungu amewekea, anagundua kuna kifungo kimoja ambacho kimembana. Na mara nyingi sana nilikuwa nikiongea na vijana wenzangu, na kumbuka kila mtumishi aliyeinuka huwa kuna dhambi ya siri ilikuwa inamtesa. Sasa angalia, okay, umemkuta mtu kama huyu ambaye baadaye anakuja kwa mtumishi mkubwa, alafu umemkuta ametenda dhambi fulani, ametenda uasi fulani. Ni rahisi sana kusema huyu mtu hafai, lakini Mungu akiangalia, anaangalia chanzo. Chanzo ni kwamba Mungu amemwekea wito, Mungu amemwekea kitu cha ambacho mbele yake hajagusa maisha ya watu wengi, lakini shetani amemtangulia mbele. Na watu wengi wenye ndoto mara nyingi sana huwa wanakutana na vita vya dhambi ya siri mara nyingi sana. Tunajua habari za Yesu alipokuwa anazaliwa. Maandiko yanasema alipozaliwa nyota ilikuja, maana yake kibali kilikuja kinaonyesha ndoto ya Yesu anayekuja. Musa ndio hivyo hivyo, lakini shetani anainua vita kwa ajili ya kukumbana na watu, kwa ajili ya kukumbana asitimize kusudi. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapoona mtu ameanguka dhambini, usiwe rahisi wa kusema, usiwe rahisi wa kujaji, usiwe rahisi wa kuambia huyu mtu mbona alikuwa ni mtumishi, imekuwaje mpaka sasa hivi ameanguka dhambini? Maandiko yanasema usifurahi ewe adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena, ijapokuwa nina giza, lakini Mungu ataachilia nuru ndani yangu. Unaweza mtu kuwa ameanguka, lakini moyo wa Mungu una huruma. Moyo wa Mungu unaona chanzo tatizo. Huyo mtu ameanguka dhambi kwa sababu ndani yake kuna utume. Shetani atakumzuia asifanye hilo jambo. Mtu anaweza kuanguka dhambini labda na dhambi ya uasherati, sio kwa sababu anataka kufanya, wala dhamiri yake haipo, lakini huyu mtu ameanguka dhambini kwa sababu ndugu zake na wazazi wake waliopita, hiyo ilikuwa ni spidi na pita kizazi kimoja mpaka kingine. Lakini sisi tunaangalia ametenda dhambi. Mungu akiangalia anaona huyu mtu ana roho ya kuhisi ya uasherati. Sasa angalia, kama Mungu anaangalia roho ya kuhisi ya uasherati, Mungu anamtazamaje huyu mtu? Mungu anamtazama kuachilia neno la kumsaidia, la kuweka toba ndani yake na kumjaza nguvu za Roho Mtakatifu ili aweze kuachana na hiyo dhambi. Lakini wanadamu sisi tukiona, wao wanasema huyu mtu hawi kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaangalia matokeo, hatuangalii chanzo. Nikupe mfano mwingine ambao tumeuzoea. Wangapi ambao wakikutana na vibaka au wakiwa mtaani tunasema wangapi ni rahisi sana kuwasema na wakati mwingine kuwatupia mawe. Mara ngapi? Mara nyingi sana watu hawa wakikuibia, wakichukua labda simu yako, wakichukua pochi yako, wakichukua begi lako, wakichukua kompyuta yako, rahisi sana kuingia ndani yako ukasema hawa ingewezekana wote waondoke. Nataka nikwambie ni kwa sababu umemuona ameiba, unaangalia matokeo. Lakini huyu mtu nisikilize, anataka maisha kama wewe, amezaliwa na mwanamke kama wewe, lakini alipozaliwa na mwanamke yule mama alimwacha, alimtupa, au alimzaa akamtupa, akamwacha. Yule mtoto amekuwa kwenye mazingira, hana chakula, hana mlezi, hajaenda shule, amekaa mtaani. Unafikiri ataishia? Ataishia kuiba, ataishia kuiba, atapora simu. Sasa watu hao ukiona wameiba kwenye mitaani huko, wameiba fedha, huwa mara nyingi tunachukia na sana kutupia mawe na kuwaua. Na kipindi nasoma chuo kikuu, kuna vijana mtu alikuwa akiiba, wanamtupia mawe, wanamuumiza. Nilikuwa nawaambia nyinyi vijana, tusiangalie mtu kwa sababu ameiba, tuangalie chanzo chake cha kuiba. Kwa nini huyu mtu ameamua kujitoa ufahamu na kuiba anachokiiba? Na najua kabisa nikiiba nikikamatwa na kufa. Kwa nini? Huyo mtu ana njaa, huyo mtu hana chakula, huyo mtu alizaliwa hana wazazi, amekulia kwenye mazingira kama haya. Lakini sisi kwa sababu hatujajua Mungu anavyowatazama watu hao, Mungu anavyowatazama wao vibaka, anawatazama yeye, anatazama akiona kile chanzo cha huyu mtu hakuwa na baba yake, akitazama huyu mtu hakuwa na mama yake, au huyu mtu alizaliwa akatelekezwa na baba yake akaondoka, mama yake akamwacha, akabaki haoni mbele wala nyuma, akaamua kuingia kwenye maisha ya wizi, maisha ya kupora mtaani. Lakini ndani yake anatamani mimi ningekuwa na baba kama wewe, ndani yake anatamani ningekuwa na mama kama wewe, ndani yake ningekuwa na mtu wa kunisaidia haya maisha na mimi nikayaacha. Lakini kwa nini? Chanzo cha tatizo hakuwa na malezi.
Na wape mentorship ya kuwasaidia angalau wache uwizi, ikiwezekana wapeleke hata shule. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaangalia matokeo ya wizi wao, lakini Mungu anaangalia chanzo. Kwa nini wameiba? Huo ni mfano ambao nilikuwa nakupa nikutazamishe. Koroshatarakashi mandalabashekarabakashe. Mara nyingi sana tumekuwa ni watu ambao tunakuwa tu judgmental, lakini Mungu anapotazama watu wake, anapotazama watu ambao tunaona kwa jinsi ya nje hawaeleweki, watu ambao kwa jinsi ambao hawastahili, yeye Mungu anapowatazama anatazama kama watu ambao wamekusudia wasiingie jehanamu, wasiingie kwenye maisha ya taabu. Tunajua habari za mwana mpotevu. Maandiko yanasema mwana mpotevu alipopotea, the moment alirudi nyumbani aligundua kosa lake. Maandiko yanasema aliporudi nyumbani kwa baba, baba alipomuona akitazama uovu aliokuwa nao, akitazama alipokuwa na kikwenda kuchukua mali na kwenda mbali, akamgai, akadai kukaa na baba yake, akamchukiza baba yake. Baba yake hakuona uovu aliofanya. Baba